Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana, nawapenda sana sana sana. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, WhatsApp namba hapo chini. Karibuni tuendelee kujadili mada zetu za mapenzi, malavalava ya hivyo afu tukiwa tunajipepea joto. Unajua iko hivi kwenye haya mapenzi yetu ya sasa hivi, hasa wadada. Utakuta mdada ana boyfriend wake, lakini utasikia baby mama, naomba unipimie kama ananipenda kweli. Unapewa namba yake, unaanza kumwambia haya baby mambo hivyo, chat chat naye. Yaani unalazimishwa, na hata kama una vocha unawekewa. Sasa leo nataka nikuongelee matokeo ya kumtuma rafiki yako au kumpelekea mwanaume mwanamke kwamba ampime. Yaani wewe unampelekea shoga au mwanaume. Unajua mimi nina rafiki yangu tu, hebu nieleze hivi kwamba mimi nina rafiki yangu. Unaona? Sasa kama nina rafiki yangu alafu nina mpenzi. Sasa mimi pengine simuamini mpenzi wangu. Kwa hiyo namtuma rafiki yangu kwamba nenda. Umeelewa eh? Namba yake hii hapa, hela ya vocha hii hapa, chati naye. Lakini hii tunasahau kwamba viumbe wanaoitwa wanaume ni wadhaifu kwenye swala la ngono mno. Yaani mwanaume akivaaga suruali yake labda awe bize huku barabarani na kurupushani, ndo anakuwa afikiri ngono. Lakini eti unamchatisha SMS za mapenzi, unamlegezea sauti, unamlipia lodge kwamba njoo tulale, ukafikiri kwamba anaweza kukataa. Hataweza. Yaani hata awe mwaminifu kiasi gani, mwanamke kisha nyanyua goti lake, akishaweka paja lake hivi, akaanza kujitomasa tomasa, ujanja mwanaume hana kukataa. Mwanaume analala na mwanamke hata kama mpendi, hampendi kabisa, hampendi, lakini mikogo ya mwanamke, manjonjo ya mwanamke, jinsi mwanamke anavyofanya fanya, unajikuta mwanaume anapata hisia za mapenzi. Sio kwamba anampenda, no. Kupenda ni kitu kingine na kupata hisia ni kitu kingine. Kwa hiyo pale anaenda kudate na mwanamke ambaye hampendi. Usifikiri kwamba eti mwanaume ana uwezo wa kusema mimi sikupendi, va va va. Haipo. Labda uwe mbaya, sijui uweje, sijui. Lakini uko vizuri, yani unang'aa, uko vizuri kila idara. Eti mwanaume akwambie vaa, anawazimu. Huyo tutampeleka kanisani tukamwombee mapepo. Ana mapepo. Yaani mwanaume ambaye anaweza kumkataa mwanamke loji, tujipepee, haiwezekani. Kwa hiyo sisi wanawake tunavyo na mitego mingi ya wanawake iko hivyo. Kwamba nikusimulie kisa kimoja hivi kimetokea. Kimemtokea mtu wangu wa karibu sana sana sana, unajua vile mimi napenda ubuyu. Kwa hiyo sasa ubuyu mimi waga haunipiti. Mimi hata nikienda baa na mpenzi wangu ananiambia ushaanza. Lazima nikifika macho yangu waga hayatulii kutafuta tu ubuyu. Yaani mimi muda wote ni hivi tu, situlizagi macho. Sasa kuna kisa kimoja hivi ambacho kilitokea. Yaani kimetokea kwa mtu ambaye ni wa karibu, yaani rafiki yangu kabisa, tumekuwa wote, tumecheza wote. Unajua mnavyomaliza, mnavyokaa mtaani, tumekaa mtaa mmoja, sema sasa hivi tu kila mtu, lakini tumekaa mtaa mmoja, ni marafiki wa muda mrefu. Sasa alipataga mchumba Msukuma. Sasa yule mchumba alikuwa ana nia nzuri tu ya kumuoa rafiki yangu, unaelewa? Sasa rafiki yangu siku hiyo tuko kwenye story story hivi, akasemaje? Akaniambia, alikuwa ananiita Leonia, akaniambia Leonia, nikupe namba umpime shemeji yako. Mimi nikashtuka, mimi hey, mimi nakupa namba, oh nampima, mbona haina shida? Nikamwambia mimi siwezi kumpima nini mwanaume. Kiukweli ujasiri wa kupimana pimana sina. Labda umpe Veronica, unaona? Akasema Vero ataweza. Nikamwambia wewe mpe, inawezekana ataweza. Kumbuka tuko hapo tunapiga story na huyo Veronica yuko, tuko watatu. Tukaanza kumpanga sasa, unaona? Bwana sikiliza, huyu hapa mimi ndio muongeaji mkuu sasa. Namwambia Veronica, huyu rafiki yetu bwana, unajua yule shemeji yetu basi tumpime tuone kama anampenda kweli. Yaani ni kisa cha ukweli kabisa. Akamwambia mnanipa kama je, aliuliza kabisa. Sasa kama je tukipendana kweli? Tukacheka. Unaona utampendaje shemeji yako? Yaani tunamuona kama mtu ambaye hana maana. Kwa hiyo tunaweza kumwambia sasa na utampendaje shemeji yako? Unaona? Ah bwana, mapenzi haya. Ah bwana, na wewe mpime tu. Kweli akapewa namba za shemeji. Akapewa na 5,000. Veronica akaenda kununua zake vocha, basi akaanza.
Sisi tunataka ripoti kutoka kwake. Kumbe yeye anavochati kule ameanza vizuri. Mambo poa, ana forward message kwa mwenyewe muhusika. Akichati naye zile message zote ana forward. Ikaenda kama wiki hivi, tukaona a forward tena message. Tumuulize Veronica, mbona message tena ututumia anavyojibu? Akasema ah, mimi nishaacha, simuamini kama anakupenda. Unaona? Akasema bado hatujaamini, tukubaliana mwezi, bado moja ya kwenda kumuita wapi? Ya kwenda kumuita guest. Tuko huko Njombe. Mwambia bado moja ya kwenda kumuita guest. Kuna guest moja Njombe ni maarufu sana, inaitwa Faraja. Akamwambia muite Faraja pale. Unaona? Mimi nikamwambia, unajua usije ukamwambia mtu hivyo afu akaenda naye kawa kweli. Akasema huyu hawezi kunifanyia hivi, rafiki yangu tumekuwa wote, wazazi wetu wanasali kanisa moja, wanashirikiana mambo mengi, wazazi wetu ni kijijini huko. Kwa hiyo ni watu ambao ni marafiki pia hata wazazi. Sasa akasema hawezi kufanya hivyo. Mimi nikamwambia haya. Basi siku hiyo tukamwambia vipi huyu mtu amekubali? Akasema amekataa. Sasa party ilivyokuwepo sasa, huyu mwanaume hajui kinachoendelea, ila sasa anajua kwamba Veronica anajitongozesha kwake. Kwa hiyo yeye anadili na mke wake sana kwamba huyu rafiki yako si mtu mzuri. Kwa hiyo anazidi kumwaminisha rafiki yangu aone kwamba hawa watu hawana, sio mtu mzuri, mimi amenitumia message zake ona, na wakati huo huku kwa Veronica kaona. Kwa hiyo tukawa tuna wasiwasi, tukasema muite tu guest, haina shida. Tunamuuliza vipi shemeji kaja, anatuambia hata hajaja. Kumbe mwanaume kaenda, wamekutana wakalala mpaka asubuhi. Sasa tulikuwa tumekaa ile kigetogeto, unajua marafiki watatu, tunaona mtu arudi, tukampigia uko wapi? Akasema shemeji yenu amekuja, kwa hiyo niko kuna shemeji yenu. Haina shida. Huyu rafiki yangu huyu akiendelea kuchati na mpenzi wake, mpenzi wake message anajibu kama kawaida. Ikawa hivyo. Ikaenda siku ya siku tukaona mwenzetu anajitenga tenga, yani mmeshazoea kama jinsi mnanua za watu watatu sare, unaona? Tulikuwa tunapenda kuvaa matisheti, unakuta matisheti rangi sare, chini labda tuna nguo na wote tuna nguo kweli kweli. Sasa unakuta zile nguo zote, yani nguo ambayo kwenye kabati yangu na kwa Veronica wataikuta na kwa rafiki yangu utaikuta. Tukaona sisi tukivaa hivi, mwenzetu anavaa kawaida. Tukawa tunamuuliza vipi? Anatuambia ah, nimeamua tu. Ikaenda ikaenda ikaenda, akasema mimi nataka kwenda kupanga mwenyewe. Tukamwambia na hela unayo? Maana sisi tumepanga hivi ili tuweze kutengeneza maisha. Je, wewe hela unayo? Akasema ah, shemeji yenu ananipangia. Tukamwambia okay, huko watu wanaendelea kuwasiliana. Siku ya siku sasa, ilikuwa siku nakumbuka mwezi wa 6 tarehe 12 mwaka jana. Yaani naikumbuka hii siku, siwezi kuisahau kabisa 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 yani. Ikawa sasa yule rafiki yangu ni birthday yake. Rafiki yangu huyo sasa ni birthday yake. Wakati anafanya birthday tumeandaa, unajua kile kipati nini, unaweka kama unavyojua mashoga tena. Tukasema tukakafanyia kwenye kaukumbi, kuna kaukumbi kanaitwa Paris. Tukaenda hapo, tukakodi kaukumbi kale, tukapamba pamba vikadikadi, tukapeleka hadi matangazo. Wakati huo mimi nilikuwa natangaza Radio Starter. Kwa hiyo nilikuwa pale Starter na promote birthday ya rafiki yangu kweli kweli. Tuko pale sasa, tushaandaa, watu washaingia, anamsubiri mpenzi. Umeelewa eh? Kwamba mpenzi aje, keki ikatwe. Nigeuka keki, Veronica hatumuoni. Kaenda wapi? Sasa tuko pale, mwanaume akaingia. Kuingia pale, amechukua maiki anatusalimia vizuri vizuri vizuri. Akasema jamani, leo ni siku nzuri sana. Sio movie. Yaani ni kisa ambacho siwezi kukisahau. Mimi siaminigi marafiki kwa sababu hiyo tu ndio imenifanya mimi nisiamini marafiki kabisa kabisa, siamini na sitaki rafiki wa kuniganda. Sipendi. Napenda rafiki ambaye tunaweza tukaenda sehemu dakika mbili kila mtu akachukua mambo yake. Yaani sio wale marafiki tena kama nilivyokuwa nao zamani. Akafika pale shemeji yetu sasa. Kaka mstaarabu, injinia mstaarabu sana sana. Yaani unajua ni msomi. Mimi sielewi alipatwa na nini. Akaja pale anatuambia hivi, leo ni siku nzuri. Nashukuru kwa mpenzi wangu kuandaa birthday yake, lakini leo na surprise ambayo haiwezi kuisahau maisha yake yote. Watu tunashangilia. Tunajua labda mtu anaveshwa pete. Unaona? Mara kidogo tunakaona na kenyeka Veronica kameingia, kamekaa upande wa kushoto. Mimi nilipokaona kashoga kangu nikaenda kukakumbatia. Ah, ulikuwa wapi? Tulikuwa tunakutafuta. Kimya. Yaani aniongeleshi. Mwenzetu vipi? Kimya. Mwanaume akasimama pale anakuambia, naomba nimlete kwenu mpenzi wangu. Keki haijakatwa. Yaani hatujala hata keki, maskini ya Mungu. Siku haituuzi kweli kweli. Naomba nimtambulishe mpenzi wangu, lakini kabla hajasema hivyo akaanza kusema hivi, nyinyi wanawake mliopo hapa, Msichukue nafasi ya kuchukua mwanamke mwenzenu kwamba mnamtega mwanaume kwa kutumia wanawake wenzenu. Hii kitu ni mbaya, tena ni mbaya. Kwa kuwadhibitishia hii kitu ni mbaya, muda si mrefu mtaenda kushuhudia kinachotokea. Mimi watu kwani vipi? Akatoa pete. Nani ile picha? Akatoa pete. Yaani tuko pale ukumbini tumependeza. Akatoa pete. Sasa mwanamke kafumba macho sasa, anajua anaveshwa yeye. Anaenda kuveshwa Veronica. Anaveshwa pete. Sasa yule aliyefumba macho, fumbua, fumbua, anafumbua anakuta mwenzake ndo anaveshwa pete. Unajua kudondoka. Alidondoka, hakuamini. Yaani kweli, yaani unajua hata mimi mpaka leo namchukia Veronica. Hata kama ananiangalia, kiukweli mimi ninamchukia kuliko hata vitu vingine. Kwa sababu unasema hivi kwa nini alifanya vile? Mwisho wa siku sasa kaveshwa pete, keki yenyewe haijakatwa, mwanamke kazimia, mnambeba mnampeleka hospitali, yeye kashika demu wake, wanaingia kwenye gari, wanaondoka. Kaolewa, kafunga ndoa, rafiki huyo, yani mume wa mwenzake, yeye ndo kafunga naye ndoa, wako wanaishi maisha yao, wako zao huko Njombe, wanakula bata. Kwa hiyo yani kumtuma mwanamke mwenzio kwa boyfriend wako ni sawa unajitafutia kaa la moto, unajipepelea mwenyewe, yani unapepea moto ukolee, ndo kumpelekea mwanamke mwenzako kwa boyfriend wako. Yani kitu ife, yani inaumiza, yani kikisa mimi waga nikikumbuka, yani nasikia kulia, nasikia kulia, nasikia moyo wangu unaniuma. Na ndio maana mimi sinaga rafiki mimi sasa hivi. Yaani nikasema mimi sitaki tena mambo haya ya makundi makundi, sitaki kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo mwanawake, mpime mume wako kwa mambo mengine. Usimpime mume wako kwa kumpelekea sijui rafiki, sijui mdogo wangu, sijui kikaenda kikarudi. Visa viko vingi. Kuna kisa kingine nimehadisiwa na mimi lazima nikilete kikiwa cha moto moto. Unaelewa kwamba kuna mtu alienda kuoa familia. Unajua ile familia ambayo unaenda kuoa unakutana na mabinti wazuri wengi. Kwa hiyo unajikuta sasa watu wanataka wakupime wakwe kwamba huyu mwanaume yuko sahihi kweli, huyu mwanaume ni mwaminifu, ataenda kulinda kweli heshima ya mtoto wetu. Kwa hiyo sasa ile familia ikaamua kumfanyia mtego mwanaume, wakampeleka mdogo wake mzuri, naelewa, mdogo wa bibi harusi mtarajiwa, akapelekwa kwenda kumpima huyo mwanaume mtarajiwa. Kwa hiyo akaa anajenga mahusiano naye, wanachati vizuri tena bila shida. Siku akamwambia shemeji, mimi nataka tuende gesti. Gesti kuna nini? Akamwambia kuna kitu nataka uje nikwambie, ni kitu kizuri tu, we njoo. Kama unavyojua wanaume wadhaifu. Kawasha gari lake, kaenda. Anafika pale mwanamke anamwambia shemeji, mimi nishalipa gesti. Umelipa gesti? Eh. Kwa hiyo unatakaje? Akamwambia hapa mimi shemeji, nikilala na wewe siku hii moja, yani nifanye tu siku hii ya leo nijione na mimi ni mwanamke. Siku moja tu. Mimi simwambii mtu. Mwanamume, sasa itakuwaje? Please shemeji, nakuomba nilale na wewe usiku, yani usiku huu, usiku mmoja tu. Mimi sitamwambia mtu. Akaapa hapa pale Mungu yake yote. Sitasema mimi hata kwa dada sitamwambia, nakuomba. Mtoto wa kiume tena. Kaona upaja ule. Mtoto mdogo, unajua zile chuchu zinavyosimama kama shindano, kama embe dodo zinakaa kama kifuu, zingine ziko hivi afu huku juu zinachongoka hivi. Kama vile sasa tuna visichana vinavyotoka kupevuka vinavyokuwa. Mwanaume katazama, kapandisha kashusha, kaona subiri. Naona kafungua mlango akatoka. Sasa ile nyumba ilikuwa iko ina fence, yani tuseme kama gorofa hivi kwa juu. Kwa hiyo anashuka ngazi, anaona wakwe zake wamejaa hivi pale. Wanampigia makofi. Kumbe yeye wakati ule amekwambia subiri, alienda kuchukua kondomu. Si kwamba alikuwa hataki kufanya mapenzi, ila alienda kuchukua kondomu. Anashangaa wanampigia makofi, hongera, hongera bwana. Yeye mwenyewe hajielewi tena. Kwani nini? Anambia hongera, umeshinda mtihani. Mtihani gani? Yaani hajielewi na yeye. Kumbe yeye mwanzo hawajui tu, sio kwamba ameshinda mtihani. Alikuwa anaenda kuchukua kondomu. Mara kidogo kibinti kinatoka huko juu kinacheka na chenye kinafurahi. Kwa hiyo ikaonekana ameshinda. Si kwamba alishinda, ila kutoka kwake kufuata kondomu kwenye gari ndo kulimuokoa, lakini vinginevyo ile siku mechi ingeendelea.
Kwa hiyo tusiwaamini wanaume kuwapelekea wanawake, yaani tusiwaamini hata. Mtege kwa mambo mengine, lakini sio unampeleka mwanamke mwenzako kabisa. Kila mwanamke ameumbwa na maumbile yake, na kila mwanamke ameumbwa na utamu wake. Usikute mume wako akaenda akaonja siku moja tu akanogewa. Nyama ni moja, mapishi ni mengi. Ndio hiyo naambiwa ubobo ni mmoja, lakini mapishi tofauti. Ubobo wa 40 haufanani na ubobo wa nyumbani. Kwa hiyo tusipeleke nyama kwa muuza bucha au kwa mpika supu, unapeleka mbuzi eti nimekuja kufuga, inawezekana. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.